Hello, hello wanadostaja, habari tena, karibuni tena kwenye channel yetu. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare video hizi na wengine ili wapate kujifunza. Ukitamani kujiunga kwenye group, utaona link kwenye baadhi ya videos, karibu. Leo tutaangalia sababu za kuchoka sana kwa mjamzito ama kuishiwa nguvu. Kuchoka sana kipindi cha ujauzito ni hali ya kawaida kabisa, japokuwa kuna wakati unatakiwa kuchukua tahadhari kwa kufanya vipimo au kumuona daktari, kwa sababu mtu mwingine anachoka kupita kiasi. Kwa hiyo inabidi ukacheck kwamba is it normal ama kuna issue. Lakini kuchoka sana kipindi cha ujauzito hutokea zaidi ile miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito wako, au pia inajirudiaga ile miezi mitatu ya mwisho, ile wanaita third trimester. Japokuwa kuna baadhi ya wamama pia wanapata kuchoka ile miezi mitatu ya katikati, lakini kuna ambao wanachoka kila siku mwanzo wa mimba mpaka mwisho. Kwa hiyo tunatofautiana miili yetu. Hebu tuangalie sababu chache ambazo zinaweza zikasababisha kuchoka sana kipindi cha ujauzito. Moja, ongezeko la hormones. Ile miezi mitatu ya mwanzo mjamzito huchoka zaidi kwa sababu ya ongezeko la hormones za progesterone. Kwa hiyo hiyo isikutishe sana. Ilo ongezeko la hormones ni la kawaida kwa kila mjamzito, kwa sababu ni mabadiliko ya mwili ambayo lazima uyapate baada ya kitu kipya kuongezeka kwenye mwili wako. Lakini pia sababu ya pili, choo kigumu na tumbo kujaa gesi. Mjamzito mwenye shida ya choo kigumu saa nyingine inapelekea tumbo kujaa gesi kwenye utumbo, alafu kupelekea kupata maumivu. Kwa hiyo hali hii zinajitokeza saa nyingine wakati wa usiku na kusababisha mjamzito kukosa usingizi, kupata uchovu zaidi, kwa sababu asipolala vizuri lazima mchana achoke. Hiyo inaweza ikawa sababu mojawapo. Lakini hivyo hivyo swala la usiku, mtu mwingine tu anakosa usingizi hata kama hana choo kigumu, lakini kuna wengine akiwa mjamzito halali, anakosa tu usingizi, anakosa tu usingizi. Kwa hiyo mchana anajikuta lazima yuko hoi. Hilo swala la usiku, kukojoa mara kwa mara, kwa sababu ukuaji wa mji wa uzazi ile miezi mitatu ya mwanzo kwa mjamzito huweza kugandamiza kibofu cha mkojo kati ya mji wa uzazi na mfupa wa kinena na kupelekea mjamzito kukojoa mara kwa mara nyakati za usiku. Kwa hiyo anakosa pia usingizi. Sasa ukikosa usingizi probably lazima mchana uchoke. Lakini unaweza ukawa unapata maumivu ya kiungulia kutokana na kulegezwa kwa mlango kati ya koo la chakula na tumbo la chakula. Hii hupelekea chakula kilichochanganywa na asidi kuzidi kwenye koo na chakula kuchoma sehemu ya chini ya koo la chakula na kupata maumivu, kuwaka moto, kukwangua sehemu ya chini ya kifua. Kwa hiyo na yenyewe pia inaweza kusababishia ukachoka. Lakini ukipata hiyo hali ya kiungulia, jitahidi sana kunywa maji mengi. Wajawazito jitahidi kunywa maji. Najua kuna saa hayapiti, lakini ukiweza kukamulia chungwa kama ni msimu wa machungwa, ili uweze kunywa maji mengi, tumia staili hiyo. Lakini pia kutapika na kichefuchefu kutokana na ongezeko la hormones inapelekea mtu anapata kichefuchefu cha mara kwa mara, anatapika, anadhoofika, akila chakula hakikai. Pia hiyo inaweza ikamsababishia kuchoka. Kutapika kunachosha kwa sababu kila chakula hakikai tumboni. Ukiwa hauna chakula tumboni huwezi ukapata nguvu. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa sababu pia ya kusababisha uchoke, haswa ile miezi mitatu ya mwanzo. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuwa mood changes, mabadiliko ya mhemuko katika kipindi cha ujauzito huweza kupelekea mjamzito kuwa na hasira mara kwa mara, kuwa na msongo wa mawazo katika kipindi cha ujauzito wake. Sasa ukishakuwa na msongo wa mawazo, ndugu yangu, unalala saa ngapi? Unapumzika saa ngapi? Akili relax, tumbo li relax, lazima upate uchovu. Kwa hiyo tujitahidi sana. Ukiona unapata moods, hebu jitahidi kudili na moods zako, kwa sababu ukizi-entertain, ukiziendekeza, ndugu yangu, utakuwa unachoka tu bila sababu. Lakini sababu nyingine ni kichwa kuuma kwa mjamzito, ambapo huweza kutoka na kukosa usingizi.
wa kutosha au njaa kali kipindi cha ujauzito pia inaweza kusababisha uchovu. Upungufu wa pressure mwilini, ukiona unaona choka sana usikae ukapuuza ukasema tu labda sijashiba, fanya kupima pressure. Kama iko chini pia utachoka. Lakini upungufu wa sukari mwilini, ni vyema kupima sukari pia mara kwa mara. Hizo ni baadhi ya sababu ambazo zinaweza kusababisha ukachoka sana. Kwa hiyo tuwe tu tuna monitor, unajiangalia situation yako ya ujauzito ilivyo, unajipima mara kwa mara, una attend clinic ili uweze kujua maendeleo yako yako sawa, tusipuuze kuchoka. Nawatakia wajawazito wote kila laheri, Mungu awajalie mjifungue salama, lakini pia tusiache kufanya maandalizi kwa ajili ya watoto wetu wachanga. Ile imani ya kwamba naandaa nguo mtoto akizaliwa itakuwaje, tuitoe kichwani kwetu. Andaa mazingira yako ya kujifungua, andaa mtoto wako awe na nguo nzuri, andaa soksi, vikofia, kila kitu ambacho kinahitajika kwa mtoto mchanga, kuwa navyo stand by. Lile begi ambalo unatakiwa kwenda nalo kujifungua, ubebe vitu vyako hospitali. Kwa hiyo tufurahie ile hali ya ujauzito, tuipende, utaenjoy. Lakini ukiichukia, ukaendekeza kuwa na moods, ndio yale tunasema oh, fulani akiwa mjamzito ana kisirani, anamchukia fulani. Hapana, hivi vitu vya kuendekeza. Hata kutapika, ukiweza kucontrol unaweza kuacha. Lakini ukisema mimba zangu zote natapika, dada, utatapika mpaka uishiwe damu. Kwa sababu kutapika, ukiona unapata hali ya kutapika, jitahidi kuwa unatembea either na Big G au pipi kifua au malimao. Una uwezo wa kucontrol na kuzuia kutapika. Hili nina experience nalo, ndo maana nakwambia. Sasa kuna wale watu wanaopenda kutema mate pia. Basi unaweza ukasema kwenye kutapika ikashindikana, na kutema mate pia. Ukijisikia kutema, kula pipi. Ukijisikia kutema, tafuna Big G, tafuna kitu chochote. Itakusaidia sana kupunguza hizo mambo za kutema tema mate. Ujauzito sio ugonjwa, ujauzito amini ugonjwa wa kukufanya mpaka ujiendekeze. Yaani sio ugonjwa wa kujiendekeza. Unatakiwa saa nyingine unakuwa strong, unaufurahia kwa sababu ni kitu ambacho tumeumbiwa wanawake. Unatakiwa kufurahia ujauzito na kujipenda. Kipindi cha joto ndo mateso yanakuwa mengi, lakini tujitahidi kuwa unaoga mara kwa mara, una relax, kunywa maji ya kutosha, kula matunda, mboga za majani, enjoy. Karibuni Dostaja Daily Tips, msisahau kusubscribe, kushare na kulike. Bye bye.